Kwa majina naitwa Siawezi Hungo, ni mhifadhi wa magofu ya Kaole. Tuko hapa kwa ajili ya kuhifadhi maeneo ya kihistoria, makumbusho kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Huu ni urithi wa kiutamaduni ambao lengo kubwa ni kurithisha vizazi na vizazi ili kuweza kujua asili, wapi tulikotoka, na malengo makubwa ni kuweza kutoa elimu zaidi kwa hasa wanafunzi wanavyotutembelea katika maeneo yetu haya ya vivutio katika mji huu wa Bagamoyo. Na kipindi hiki cha Sabasaba tumeweza kupokea makundi mbalimbali ya wanafunzi, wameweza kututembelea katika kituo hiki cha magofu ya Kaole kuweza kujionea vivutio mbalimbali tulivyopo navyo hapa magofu ya Kaole. Lakini hii ni moja ya sehemu ya elimu wanayopatiwa wakiwepo mashuleni kuweza kupata kivitendo sasa. Kwa mfano wanasikia kuna makumbusho, lakini makumbusho ina nini? Makumbusho inatoa elimu mbalimbali, lakini vile vile inaburudisha, kama vile unaona vitu vya kale, hela za zamani, vyungu, shanga, Lakini walimu wanapokuwa wanawaeleza darasani wanakuwa inakuwa ni theory tu, lakini hapa wanajionea kwa macho yao wenyewe. Na mfano mzuri, watatembelea majengo yetu haya magofu, wataona misikiti ya kale yenye zaidi ya miaka 800, misikiti ambayo imeambatana na kisima, kisima ambacho maji yake hayakauki, hayajai na wala hayana chumvi. Ukioga unaondoa nuksi, unaondoa mikosi. Huo ndio urithi wetu. Lakini vile vile tunalo kaburi la wapendanao, kaburi ambalo ni mke na mume wamezikwa pamoja, walikufa siku moja wakasema kwamba tuzikwe kaburi moja. Lakini vile vile tunayo bandari ya kwanza kabla ya Bagamoyo, kabla ya Dar es Salaam, ambayo bandari hiyo kwa sasa imeota miti ya mikoko. Lakini tunayo mti wa mbuyu unaoonekana pale ambao ni mti wa zaidi ya miaka 500 iliyopita. Kwa hiyo karibuni sana, mje mtutembelee Watanzania wote, na ni wito kwa walimu kwamba tusiishie tu kufundisha madarasani, tuwalete wa vijana wetu waje waone kwa vitendo ili waweze kujivunia cha kwetu. Napenda kuishukuru taasisi yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, kwa jinsi ambavyo inavyofanya bidii ya kuweza kutangaza vivutio tulivyonavyo katika taasisi yetu ya kanda hii ya Mashariki. Lakini vile vile napenda kuwashukuru waandishi wa habari jinsi ambavyo mnavyojitolea kuwa bega kwa bega na sisi katika kazi zetu hizi za kila siku katika kutangaza maeneo yetu ya kihistoria na jinsi ya kuvutia watalii wetu waweze kutambua maeneo yetu ya kihistoria. Nashukuru sana wiki hii ya Sabasaba tumeweza kupata makundi mbalimbali ya wageni wakiwemo watu wazima, makundi ya wanafunzi kutoka mikoa kama vile Dodoma, Arusha, Morogoro. Tumepokea kwa kweli wanafunzi wa kutosha. Na leo hii mmeona tena makundi lingine la wanafunzi kutoka Visiga, shule ya sekondari wasichana, na wenyewe wamevutiwa na walimu wao wametutembelea katika eneo letu la vivutio. Hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani tunavyouthamini urithi wetu wa utamaduni na kuuenzi na kuweza kuutangaza ndani ya nje ya Tanzania yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tunavyojituma katika kazi zetu za kila siku. Asanteni.